Huwa anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Jua tafsiri ya Quran tukufu, fahamu historia ya Uislamu, ijue sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadithi zake katika kipindi Nasaha za Ijumaa. Ungana nami Hamza Ramadhan Suleiman katika kila siku ya Ijumaa saa 3 kamili asubuhi hapa hapa Al Haajar TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rafa'a qadra man intasaba likhidmati maulah wa khafadha janaha dhulli fi sabili ridah wa qama maqama al-ihsani fa'abada Allaha ka'annahu yarah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul amin wa ba'd. Waumini wapendwa, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad, katika nasaha za Ijumaa katika siku kama hii tukufu, leo ningependa niwahusie kuhusu kitu ambacho kwamba vijana wengi wa Kiislamu wamekuwa wakijitia ndani yake. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Quran, wala taqtulu anfusakum, ya kwamba tusiziue nafsi zetu, tusijimalize sisi wenyewe binafsi. Tumekatazwa kwenye Quran jambo la kuua nafsi ambayo kwamba haina makosa, nafsi ambayo kwamba haijatenda kosa haufai kuiua, na wewe mwenyewe binafsi kujitia kitanzi kwa yale ambayo kwamba unayataka wewe pia ni makosa. Allah akatuambia tena, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipoteze, msijiharibie, msio waharibifu nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Usiharibu maisha yako kwa mikono yako. Ni jambo la kusikitisha. Tunazungumzia na tunahusiana kuhusu jambo la kujiepusha na vitu ambavyo kwamba ni vya kulewesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith, kullu muskirin haramun, ya kwamba kitu chochote ambacho kwamba kinalewesha kikabadilisha utendaji kazi wa akili basi ni haramu. Waumini, kitu cha kulewesha kimekuwa ni maarufu kabisa, vimekuwa vikiliwa vitu kama hivi katika miji ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza maneno kama haya, na maneno kama haya pia yakawa yameelezwa nyuma kabisa katika aya Allah, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wameambiwa wale walioamini ya kwamba innamal khamru, hakika ya pombe. Na hii pombe ambayo kwamba tunaizungumzia hapa ndio ile ambayo kwamba imezungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimradi pombe ni kitu chochote ambacho kwamba kinabadilisha utendaji kazi wa akili yako. Ndio tunasema kila siku kuwakumbusha waumini ya kwamba mgoka ni katika pombe, mgoka ni katika sampuli ya pombe, bangi ni katika sampuli ya pombe, tambuu, ugoro, zote ni katika sampuli za pombe, kwa sababu mtu anapokula inabadilisha utendaji kazi wa akili yake na ni haramu Muislamu kutumia. Ndio tukaambiwa rijsun min amali shaitan, haya ni katika matendo ya kishetani Waislamu, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni nayo ikiwa kweli nyinyi mnataka kufaulu. Je, hatutaki kufaulu Waislamu? Tukiwa tunataka kufaulu, tutambue kwamba Mtume ameshatuhusia, Qur'ani imeshatueleza tujiepushe na vitu kama hivi, kwa sababu vitu kama hivi vya kulewesha ndivyo vinaleta madhara mengi, ndivyo vinaleta masimango, ndivyo vinaleta vita, kwa sababu atakapolewa yeye hufanya lolote ambalo kwamba akili yake imeamua. Na vitu kama hivi pia vinasababishwa na visisi vijana ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewasifu vijana, innahum fityatun amanu birabbihim. Hao ni vijana ambao kwamba walikuwa wanazungumziwa katika Suratul Kahfi, wamezungumziwa vijana waliomwamini Mola wao, lakini ni tofauti na sisi, ni tofauti na vijana wa zama hizi, vijana ambao kwamba vilevi ndio kipaumbele kwao, na katika hivi vilevi ndio vijana wanakuwa mashoga, katika hivi vilevi ndio vijana wanaepuka ibada za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yuko kijiweni kwenye mgoka, swala imefika, hawezi kuswali, amelewa, ataswali vipi? Yeye amelewa mpaka hajijui, ndipo analawitiwa, sasa anakuwa shoga. Ni vitu ambavyo kwamba vinasikitisha, na hiki kitu kama hiki kimekuja kwa sababu ya wazazi wao wenyewe kuwa walevi. Wazazi hawajajikataza na jambo la kuacha vilevi.
Yeye anamgoka nyumbani kwake, alafu atarajia mwanawe asile. Kwa aina gani? Tukiona watoto mashoga nje wanazunguka, tukiona wasichana ni wasagaji, tunalaumu kwa nini? Na chanzo ni sisi wenyewe. Sheikh Ibn Baz ameeleza katika sababu, na Sheikh Saleh Al-Fauzan pia ameeleza katika sababu za watoto kupotoka kimaadili katika zama hizi ni wazazi ndio wanachangia. Mzazi ni mlevi, mzazi ni mlaji mgoka, mzazi ni mnywaji pombe, unatarajia mtoto wake anyookewe kwa staili gani? Kwa hiyo kila kitu kinaenda na utendaji kazi wa akili. Kila mmoja wetu katika siku kama hii tukufu atambue ya kwamba ajiepushe na vitu vya kulewesha kutoka yeye mwenyewe na watoto wake, kwa sababu tumeelezwa kwenye Qur'an tusijiharibie, tusijipotoshe, tusijipoteze kwa mikono yetu. Mkono wako ni kwamba wewe mwenyewe umetafuta hela yako mwenyewe, ukanunua mwenyewe mgoka, ukanunua mwenyewe bangi, ni kwamba unajipoteza wewe mwenyewe na unaiua nafsi yako wewe mwenyewe kwa mkono wako. Kila kitu kiende kama kilivyoelezwa katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.